Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Akaniambia katika hii miezi minne mwezi wa Ramadhani haupo. Kamwambia haya maneno, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Leo tumejua kama kuna miezi mingine mitukufu minne kwa sababu ya nini? Ya Qur'an. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Mtume ndo anapokea wahi kutoka katika mbingu, anapokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo huu mwezi ndio mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'ani, Qur'ani ambayo imekuja kutueleza ubora wa vitu vingine vyote tunavyovijua. Kwa hiyo kwa msingi huu Ramadhani ni mwezi bora, ni mwezi mtukufu. Lakini hilo halitoshi, ndani ya mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83 na kidogo, miaka 84 takriban, ni bora Lailatul Qadri usiku mmoja. Na wengine wakasema khairun min alfi shahr ni kinaya anil kathra, kwamba sio kwamba ni bora kuliko miezi 83 na kidogo au 84, hapana, bali usiku wa cheo ni bora kuliko ad-dahri kulli, kuliko nyakati zote, kuliko umri wote wa maisha ya wanadamu wote duniani, khairun min alfi shahr. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi ambao una fadhila kubwa sana, ni mwezi ambao kila Muislamu anatakiwa kuchangamkia. Na katika jumla ya mambo ambayo yanaonyesha utukufu wa mwezi wa Ramadhani ni hawa masahaba wawili ambao walislimu pamoja, mmoja akafa vitani na mwingine akaendelea kuishi kwa muda. Mmoja akaotwa, yule ambaye baadaye amefariki akaja kuonekana anaingia peponi kabla ya yule ambaye amekufa vitani shahidi. Akafuata, ya Rasulullah, imekuwaje huyu ameanza kuingia peponi kabla ya yule ambaye amekufa vitani shahidi? Mtume akawauliza kwamba huyu ambaye ameanza kuingia peponi kabla ya yule aliyekufa vitani shahidi aliishi baada ya mwenzake kufa kwa muda fulani? Wakamwambia ndiyo. Kwa muda gani? Akaambiwa takriban kama mwaka. Mtume akawauliza, wa adharaka Ramadhana, je, huyu aliudiriki mwezi wa Ramadhani? Masahaba akamwambia naam, adharaka Ramadhan ya Rasulullah, aliudiriki mwezi wa Ramadhani. Wa salla, akaswali ndani ya Ramadhani. Wakamwambia ndiyo ya Rasulullah, aliswali ndani ya Ramadhani. Wasama, na alifunga. Wakamwambia ndiyo ya Rasulullah, alifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Angalia majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, fama bainahuma abadu mimma baina as-samai wal ard, daraja kati ya huyo ambaye alipata nafasi ya kuipata Ramadhani baada ya mwenzake kufa shahidi, akapata nafasi ya kufunga mwezi wa Ramadhani na kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani, daraja yao ni tofauti kati ya mbingu na ardhi. Daraja yao ni tofauti kati ya mbingu na ardhi. Nini? Aliudiriki shahru siyam, aliudiriki mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanaonyesha utukufu na ubora wa mwezi wa Ramadhani. Tunajiandaaje na Ramadhani? Tuangalie wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa vipi na Ramadhani. Wema waliotangulia walikuwa wana kitu kinachoitwa ad-du'a li Ramadhan, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Na sisi hili jambo ndio ambalo limepotea katika maisha yetu. Kana salafu yad'una rabbahum sittata ashhurin liyuballighahum Ramadhan, wema waliotangulia walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 6 kabla ya Ramadhan ili waingie ndani ya Ramadhan, na wakishamaliza mwezi wa Ramadhan Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 mengine, liyataqabbala min a'malihim, ili Allah subhanahu wa ta'ala ayakubali matendo yao. Na ndio maana hata baadhi ya wasomi walikuwa wana dua yao hii inayosema Allahumma sallimni, Allahumma sallimni ila Ramadhana, Mwenyezi Mungu nikabidhi kwenye mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu nichukue niingize ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ya Rabbi, naomba hiyo Ramadhani unikabidhi mimi, unikabidhi kwenye Ramadhani, na Ramadhani unikabidhi, watasallamhu minni mutaqabbala, na baada ya kunikabidhisha Ramadhani uichukue Ramadhani kutoka kwangu hali ya kuwa imekubaliwa. Hii ndiyo dua ya wema waliotangulia, kwamba Mwenyezi Mungu awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia Mwenyezi Mungu ile Ramadhani awakabidhishe, kwa maana waweze kuyafanya yanayotakiwa kufanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini wakishayafanya yale walioyafanya Mwenyezi Mungu ayakubali. Na hii ndiyo sifa ya waja wema, kwamba wanafanya wanachokifanya hali ya kuwa wana wasiwasi, wanamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunaomba tulichokifanya ukikubali. Kwa jambo la kwanza ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya Ramadhani. Tumuombe wote kwa pamoja Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kudiriki mwezi wa Ramadhani. Lakini sote kwa pamoja tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukabidhishe Ramadhani. Lakini sote kwa pamoja tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafanye yale tutakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani yawe ni yenye kukubaliwa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, lazima tuwe na kitu kinachoitwa at-taubatu sadiqa. At-taubatu as-sadiqa, lazima tulete toba ya kweli. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Jamani, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli kweli. Leo maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, watu wanaingia Ramadhani kwa kabla ya siku moja ya Ramadhani na vunja jungu. Wapo watu hapo siku moja siku mbili kabla ya Ramadhani kwanza wanaanza kuvunja jungu, alafu wanaingia katika Ramadhani. Hapana, maisha ya Muislamu kabla ya Ramadhani kuingia anatakiwa alete taubatan nasuha. Ya Rabbi, nilizini, ya Rabbi, ya Rabbi niliongopa, ya Rabbi, ya Rabbi nilidhulumu, na kuomba nisamehe makosa yangu kwa kukamilisha yale masharti yote matatu. Kama madhambi yako hayana mahusiano na haki ya kibinadamu, na kama madhambi yako yana haki ya kibinadamu, lazima yale masharti manne ambayo tumeelezwa na wasomi wetu lazima yakamilike. Kwa hiyo tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tumefanya kitu kinachoitwa toba ya kweli. Tena kuanzia hivi sasa unakaa, sio istighfari tu peke yake, astaghfirullah astaghfirullah. Na siku hizi istighfari watu wameleta istighfari, wamefanya istighfari kama wimbo. Istighfari lazima uihisi kwamba uwe unaumia, taallumul qalb, moyo wako lazima uungue. Ah, ya Rabbi nimefanya jambo fulani, ya Rabbi nimepitiwa, ya Rabbi, ya Rabbi ujinga, ya Rabbi nilokuwa nao. Unaumia, lazima uumie. Kama hujaumia duniani, Mwenyezi Mungu atakuumiza akhira. Sharti la kusamehewa madhambi lazima uumie duniani, kwamba ya Rabbi nimekukosea, najuta. Ujutie ulioyafanya duniani hapa. Kwa kujutia kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuja kukuumiza akhira, lakini kama hujaumia duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuumiza akhira. Na ndio maana lazima tujutie yale ambayo tumeyafanya. Kwa jambo la pili la kushikamana nalo kuelekea ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kuleta at-tauba as-sadiqa, toba ya kweli. Lakini jambo la tatu ni taallumu ahkami siyam, ni kujifunza hukumu za funga.
Kujifunza mambo ambayo yana mahusiano na funga. Leo mtu inawezekana baada ya masiku kadhaa akaingia katika Ramadhani yake ya 10, Ramadhani yake ya 15, Ramadhani yake ya 20, wengine Ramadhani ya 40. Lakini unamkuta anakuuliza, shekhe, hivi kwa mfano bahati mbaya mchana wa mwezi wa Ramadhani nimemeza kohozi, funga yangu ipo au haipo? Yuko ndani ya Ramadhani. Hivi kuuliza kuwa kohozi linafunguza au halifunguzi, unatakiwa hukumu yake uijue ndani ya Ramadhani au kabla ya Ramadhani. Na mwingine kishameza siku 5, siku 6, siku 10, ndio anakuja kuuliza kumi la pili, shekhe, kohozi linafunguza alifunguzi? Jambo la kujiandaa nalo kabla ya Ramadhani ni kujua ahkamu siyam. Mtu ndani ya Ramadhani ndio anakuuliza, shekhe, mimi bwana nimekula daku, lakini nikasema kwamba nitanuia. Baada ya kula daku sikunuia na sikuhudhuria katika zile nia zetu tunazonuia msikitini, funga yangu bado ipo au haipo? Anakuuliza swali hili Ramadhani ya 11, kala daku kasahau kunuia, funga yake ipo au haipo? Mpaka leo tuna maswali kama haya. Yote yanaonyesha kuwa hatujajiandaa na Ramadhani. Wazungu wanasema preparation is key, maandalizi ndiyo funguo ya mafanikio. Maandalizi ndiyo funguo ya mafanikio. Katika jumla ya maandalizi ni kusoma ahkam asiyam, hukumu za funga, kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la pili tumesema at-taubatu sadiqa, kuleta toba ya kweli. Jambo la tatu tumesema kujifunza hukumu, sheria za funga. Jambo la nne ni kuweka mpango wa Ramadhani, ni kuweka mpango wa Ramadhani. Sisi mara nyingi tunakurupuka hivi tunavyoongea hivi, kila mtu anajua kwamba mimi mwezi huu nitakuwa na matumizi kadha kadha kadha. Wewe umepanga nini ndani ya Ramadhani? Mpango wako wewe na Mungu. Wewe umemwekea Mungu mpango gani? Kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu umeweka mpango gani? Wanaojitambua wanaseti kabisa, wanaweka mipango, wanaweka target. Na mimi Ramadhani hii nitatoa sadaka 200,000. Mwezi huu wa Ramadhani nitafuturisha watu 200. Mwezi huu wa Ramadhani nitafuturisha watu 500. Mwezi huu wa Ramadhani nitafuturisha watu 500. Wallahi kuna mtu anaingia katika Ramadhani mpaka anatoka hajatoa sadaka hata shilingi 200. Anaingia Ramadhani mpaka anatoka na sio kama 200 anayo nini, hajajipanga kwa ajili ya nini? Ya Ramadhani. Lazima uweke mpango, mimi Ramadhani nitatoa sadaka kiasi kadhaa, nitafuturisha watu kadhaa. Ndani ya Ramadhani mimi nitasoma Qur'ani juzu kadhaa, nitasoma Qur'ani mara kadhaa. Sisi tunafanya maskhara, sisi tunafanya nini? Maskhara. Kuna dada mmoja jina lake anaitwa Nafisa. Jina lake anaitwa nani? Nafisa. Huyu ana mahusiano na ukoo wa Mtume Muhammad. Mwanadada huyu yeye kwanza alikuwa ni walia, ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Katika jumla ya mambo ambayo yanamtofautisha yeye na wengine, ni mwanadada ambaye alijichimbia kaburi lake nyumbani kwake. Sisi leo tunaweza ha? Allahu Akbar. Huyu dada huyu alijichimbia kaburi wapi? Kwake. Akawa anaenda anaingia katika lile kaburi anaswali mule katika kaburi. Anafanya nini? Anaingia katika lile kaburi anasoma, na kasoma Qur'ani, kamaliza kusoma Qur'ani katika kaburi lake zaidi ya mara 190. Zaidi ya mara 100 na anasoma Qur'ani ndani ya nini? Ya kaburi lake.
Mimi nawe tunaweza eh? Hiyo Ramadhani yenyewe tiatia maji, Ramadhani yenyewe mtihani. Ramadhani mpaka inamalizika, kuna mtu hata juzuu hajamaliza. Ndio shahrul Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Tunaingia ndani ya Ramadhani, hatuna mpango wa Ramadhani, hatujajipanga kwa ajili ya Ramadhani, tunaingia kichwa kichwa tu. Lazima tuweke mpango wa Ramadhani. Mimi Ramadhani hii nitaswali, nitahakikisha kuwa naswali tarawehe nyuma ya imam rakaa zote 20 na ngapi? 20 na ngapi? Hadi rakaa za tarawehe tumesahau, hatuswali tarawehe 20 na ngapi? Na witri weka zenye ngapi? 23, 20 na haya tulikuwa tushasahau tayari. Allahu akbar. Tuweke mpango ndani ya Ramadhani wa kuswali swala inayoitwa swala gani ile? Salatu tasbih. Na wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuhusiana na salatu tasbih kwamba mtu amna basi umeshindwa kwa siku swali mara hii, hamna kwa wiki mara, hamna kwa mwezi. Aya, si kila mwezi tunaswali salatu tasbih eh? Tunaswali salatu tasbih tena, na zile ukizileta kama zinapotakiwa na zile nyiradi zake zile tasbih zake, sawa sawa. Zile tasbih zinakuwa ngapi zile? Mia ngapi? Mia ngapi? Umeona jamani? Allahu akbar. Tasbih mia ngapi? Katika kila rakaa tasbih ngapi? 70 na ngapi? 75. Hatusali salatu tasbihi. Ndio maana hata nuru hatuna, ndio maana hata nuru hatuna. Lazima mtu ujiwekee utaratibu, kila wiki uswali salatu tasbih mara, ukiweza kila siku, fabiha wa ni'ma. Haya unayaainisha katika mpango wako, na vizuri mpango usiwe kichwani, mpango uwe katika nini? Katika maandishi. Salatu tasbih nitaswali kadhaa ndani ya Ramadhani. Salatu tarawih nitahakikisha kuwa tarawih na swali nyuma ya imamu mpaka witri inafanya nini? Namaliza. Tumeelewana bado? Weka uradi wako wa istighfar. Waislamu wazito sana kuleta istighfar, wazito sana. Ukitoa hizi istighfari baada ya swala, astaghfirullah, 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 hizi tena pengine anazileta imamu peke yake, wengine tunasubiria pale subhanallah, ndio mtu na kidole chake eh? Tulete istighfari, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Leta istighfar. Istighfari ndio tiba hata ya matatizo tuliokuwa nayo. Istighfar lazima uweke mpango wa istighfar. Abu Huraira yeye alijiwekea mpango, kila siku analeta istighfari 12,000. Kila siku istighfari ngapi? Alfu ngapi shekhe? 12,000. Mimi na wewe tunaleta kwa siku istighfari ngapi? Ngapi? Mtume anasema yeye kwa siku analeta istighfari 70, analeta istighfari 100. Ndo kasamehewa madhambi. Mimi na wewe tuna madhambi chungu mzima, tunaleta istighfari kwa siku ngapi? Eh? La haula lana wala quwwa illa billahi al-ali al-azim. Kwa hiyo lazima tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani na nini? Na kitu kinachoitwa nini? Nini? Na kwa hiyo lazima tujiwekee mpango wa Ramadhani, mpango wa sadaka, mpango wa qiyamu laili, mpango wa kufuturisha. Kuna mtu anaingia ndani ya Ramadhani mpango wake yeye kufuturishwa. Yaani mtu kajiwekea katika akili, Anaingia Ramadhani, mpango wake yeye kufanya nini? Kufuturishwa. Na hata kama sadaka za wajane na mayatima naye yumo, hata kama anacho ndani, naye anaenda kuchukua sadaka za wenye mahitaji maalum. Wallahi, watu ambao wanacho ndani wanaenda kuchukua cha wenzao, hali ya kuwa wao wanacho, wenzao wanahitaji. Yule anaenda kuchukua moto wa Jahannam. Anaenda kuchukua nini? Moto wa Jahannam. Kama wewe unacho, wasaidie wasiokuwa nacho, sio wale ambao wana mpango wa kuwasaidia wasio nacho, wewe naye pia unaenda kutengeneza mpango wako pale. Ndio wale wale wanakuja mpaka katika zakatul fitri. Zakatul fitri, michele inakuja mingi, mtu anaondoka na kilo 200, kilo 100. Za nini? Mtu mmoja anaondoka na kilo 100, wewe kilo 100 za nini? Tumeelewana bado jamani? Kwa hiyo lazima tujiwekee mpango wa Ramadhani. Waliotangulia walikuwa wanasoma Ramadhani ndani ya siku tatu, mtu kamaliza mashafu. Siku tatu kafanya nini? Kamaliza. Na inawezekana. Mimi siku moja nilikaa, wala fakhru, Mwenyezi Mungu anilinde, sio ria wala sio fakhri. Nilikuwa nasema wewe nisome kwanza Qur'an. Nilikaa masaa yangu manne, kama sio matatu na nusu, manne. Nimesoma si chini ya juzu 25. Juzu ngapi? Siku hiyo. Maanake kama ningesema kwamba mimi nisome Qur'ani kila Ramadhani, nihitimishe Qur'ani moja, Ramadhani nzima naweza nikahitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara 30. Nilikuwa nasema ili linawezekana. Nimepima nikaona linafanya nini? Linawezekana. Na hii ndio njia nzuri ya kusalimika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unatoka unakuja msikitini, unachukua masafu, unafanya nini? Unasoma. Tusipende sana kukaa kaa majumbani yakatukuta kama aliyomkuta yule swahaba yule ambaye alikutana na mke wake wakati gani? Sasa mkeo yuko pale ana daftari, upo tu, anaenda kuoga, upo tu. Si tumeelewana vizuri eh? Sawa sawa. Msikitini njoo weka kaa, soma Qur'an. Unaenda nyumbani, sio kwamba usiende nyumbani, lazima watoto watuone tunasoma Qur'an, lakini muda mwingi, kwa sababu nyumbani kunakuwa kuna mambo mengi yanayomshughulisha mtu, ni vizuri akapata muda wa faragha, hasa maeneo kama haya ambayo malaika wanazunguka misikitini, wanakaa milangoni mwa misikiti, kukaa kupata faragha na Mwenyezi Mungu ya kuzungumza maneno yake, ya kuyasoma maneno yake. Haya ndio maisha ya Muislamu kuelekea ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Lazima tuwe na mpango wa Ramadhani. Lakini jambo jingine kuelekea mwezi wa Ramadhani, lazima kuhakikisha kuwa tunajiandaa na futari ya halali. Tunajiandaa na futari ya halali. Sheikh, hata kama ukila futari muogo na chai, muogo na chai ya halali, nyanyua mikono mshukuru Mwenyezi Mungu, kuliko kufuturu kwa futari ya nini? Ya haram. Nitakupeni mfano mmoja uliomkuta Saad ibn Abi Waqqas. Siku moja Saad ibn Abi Waqqas alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu mimi nikimwambia. Mtume akamwambia, atib mat'amaka takun mustajaba da'wa. Saad ibn Abi Waqqas, hakikisha chakula chako unachokula ni cha halali. Ukimwambia Mwenyezi Mungu lako, Mwenyezi Mungu anakuitikia. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu anaimiliki, ninamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yaqdhifu al-luqmata al-harama fi jawfihi, anaweza kuweka tonge la haram katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amalun 40 yawma, kwa sababu ya kula tonge la haram asikubaliwe amali yake kwa muda wa siku 40. Tala nini? Tala nini? Tonge la. Na Mtume akasema wa ayu lahmin nabata min suhtin fannaru aula, na nyama yoyote itakayoota katika mwili wa mwanadamu imetokamana na chumo la haramu, Moto lazima uiunguze nyama hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde na chumo la haramu. Kwa lazima kuelekea ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika jumla ya maandalizi ni kuhakikisha kuwa futari yetu ni futari ya nini? Ya halali. Na hapo ndipo watu wengi tunapofeli. Mtu anaona ndani ya Ramadhani anamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aitikie dua yako. Mungu atakuitikia vipi dua yako chumo lako la haramu? Ataitikia dua chumo la haramu? Mavazi ya haramu ataitikia? Hawezi kuitikia. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo Muislamu anatakiwa kujiandaa nayo kuelekea ndani ya nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani unakuandaa wewe Muislamu ili uweze kufikia malengo mangapi? Lengo la kwanza ni uchamungu, na hili lengo maarufu. Na uchamungu hapa una maana ya kuhisi uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mahala popote, kama mfanyakazi umeajiriwa, uchunge miiko ya ajira yako. Sasa kama ni mfanyabiashara, uchunge maadili ya biashara. Kama ni umejiajiri, basi uchunge miko ya. Unamhisi Mwenyezi Mungu kila ulipo, unahisi Mwenyezi Mungu anakutazama. Na ndivyo walivyokuwa waliotangulia. Ndakupeni mfano wema waliotangulia. Kuna mtu mmoja anaitwa Al-Imam Al-Junaid. Al-Imam Al-Junaid alayhi rahmatullah. Al-Imam Al-Junaid yeye alipokuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, alimuogopa kupitiliza. Sisi wote tuna nini? Tuna dadua dadua. Kwa Mungu hatumuogopi inavyotakiwa. Yaani lau tungemuogopa Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, sisi Waislamu tungekuwa watu wengine kabisa. Lakini la haula lana wala quwwa. Siku moja aliambiwa kama hivi msikitini, pita bwana uswalishe. Asema mimi bwana siswalishi bwana, imamu aswalishi, siswalishi. Wakamwambia tunakuomba uswalishe. Asema mimi siwezi kuswalisha. Maana la budda, hivi sasa tunapozungumza hivi sasa ni lazima utuswalishe msikitini, lazima. Akamwambia kwa kuwa mmenilazimisha, sawa. Ikakimiwa swala. Baada ya kukimiwa swala, istaqimu wa'tadilu wasawu sufufakum. Istawu wa'tadilu. Istawu maana yake nini? Nyokeni eh? Ndivyo sivyo? Stawu, kaeni sawa. Wakati anazungumza maneno hayo, akasikia sauti ya kiumbe ikimwambia, hal istawaita anta ma'a rabbik, wewe mwenyewe unawaambia watu wakae sawa, wewe umekaa sawa na Mungu wako? Wewe unayewaambia wenzako wakae sawa msikitini, wewe mwenyewe umekaa sawa na Mungu wako? Umeelewana bwana? Fa waqa'a fa kharra maghshiyan alayhi, akaanguka hali ya kuwa kazimia. Wakambeba akamweka pembeni pembea. Mwingine akasimama pale akaendelea na ibada ya swala, kuongoza swala. Baada ya kumaliza akamuuliza Imam Junaidi, vipi? Sema niliposema istau, nyokeni, kaeni sawa, niliona sauti, niliona kuna kiumbe na sauti ikiniambia wewe umekaa sawa na Mwenyezi Mungu, wewe umekaa sawa na Mwenyezi Mungu. Sauti kali. Mmeona hofu yao na Mwenyezi Mungu? Mmeiona? Na sisi leo uimamu tunaukimbilia, tunatoana hadi roho kwenye uimamu, hadi mabalaa tunafanyiana kwenye uimamu. Mimi nakumbuka kuna msikiti mmoja, siutaji jina, msikiti fulani siutaji jina, alienda kuswalisha salatul asri. Kutoka zangu masomoni nimeenda kuswalisha salatul asri. Baada ya kuswalisha salatul asri rakaa ya 4 pale kwenye eneo ambalo imamu anaswalia kwenye kile kineni kile musalla kile, akanyaga na unakaa kuna vikokoto kokoto, si vikokoto kokoto. Sasa mbona vinataka kunitoa katika swala? Sasa ngoja niswalishe, nikishamaliza kuswalisha nitaangalia kuna nini. Kaswalisha, nilipomaliza nikampa mzee mmoja nyuma, mzee shika hii mic, endelea na nini na uradi subhanallah na jiradi nyingine. Mimi nikafunua pale, kufunua nikakuta hirizi na usinga.
Nakuta nini? Hirizi na singa. Faraja yangu ni kuona ile hirizi sio ya Rufiji, sio ya nini? Za Rufiji si unajua zina hema zile. Rufiji zina hema. Una hirizi ina hema ujue mtihani. Mbona? Basi ndio mambo. Ndio nini? Ndio mambo. Kwa hiyo lazima funga hii itutengeneze. Lengo la funga inatutengeneza tuwe wakina nani? Wacha Mungu. Na mtu akiwa mcha Mungu anaamini kadari kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mpangaji, ambalo Mwenyezi Mungu kampangia atalipata, ambalo hakumpangia hatofanya nini? Hatoroga mtu, hatogombana na mtu, hatomfitini mtu. Tumeelewana bado hapo jamani? Tumeelewana eh? Lengo la pili, funga inatufundisha sisi kuhisi matatizo ya wenzetu, kuhisi matatizo ya wenzetu. Unajua mtu ukiwa tajiri, ukiwa na uwezo, hujawahi kulala na njaa, ile njaa ile uihisi wewe. Unaona watu wote kama wewe. Lakini hii funga hii ukikaa na wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, ile joto, ukavu wa tumbo ukiusikia unaona kwamba maskini kweli wanalionaga joto la jiwe. Maskini wanaliona, fayalinu qalbuk, moyo wako unakuwa laini, fayashulu alayka badlu sadaqat, inakuwa ni wepesi kwako kutoa nini? Sadaka, unawapa wale wasiojiweza. Kwa hiyo funga inatufikisha katika mazingira ya kutambua hali walizokuwa nazo wakina nani? Wenzetu wasiojiweza, na malengo mengineyo ambayo funga inalenga nchi ya kufanya nini? Kwa mfano funga ni sehemu ya njia ambayo inamfanya mtu apate nini? Afya. Afya. Funga inatusaidia sisi kupata afya. Kukaa na njaa kwa muda fulani, hata madaktari wamethibitisha ina mchango mkubwa katika kuregulate, katika kuweka sawa nini mwili, kuondosha sumu mwilini. Funga inatufikisha katika malengo kama hayo na malengo mengine ambayo yana mahusiano na haya tuliyoyataja. Kwa hiyo funga ni ibada adhimu, ni ibada tukufu, tunatakiwa tujipange kwa ajili ya kutumia vizuri mwezi wa Ramadhani, ili mwezi wa Ramadhani ututoe katika maisha haya ambayo tumeyazoea na kutupeleka katika maisha mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia na ameagiza Muislamu ayaishi katika maisha yake ya dunia. Kwa haya niseme wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.